Au kutatua migogoro na viongozi. Andika, ambatana na baba yako wa kiroho. Kamwe usiwe kinyume na baba yako wa kiroho katika maisha yako mpendwa, na safari tunaenda nayo ya wokovu. Jitahidi sana. Paulo anawaambia hivi kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 14 na 16. Anasema hivi Paulo huyu, kuna maneno anasema, siandiki hayo. Wakorintho wa kwanza 4:14 mpaka mstari wa 16. Siandiki hayo ili kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi mnifuate mimi, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Walimfika mahali wakaona Paulo sio aliyewazaa, waliona Paulo sio baba wao wa kiroho. Acha Paulo anawakumbusha, jamani, hata kama mnaendaga kwenye huduma za nje huko, hata kama una walimu wengine unaowajua wewe huko kwenye mitandao, hata kama kuna walimu unaowajua wewe huko nje, lakini anasema hivi, mimi hapa sasa ndio baba yako hasa, na ukiniheshimu mimi. Anasema mimi sikuandikii kukutayarisha au kukufadhaisha, lakini kama kwa upendo tu kukukumbusha tu kwamba mimi ndio baba yako niliyekuzaa katika imani. Usipotambua haya, kuna madhara ambayo yanaweza yakakupata. Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Angalia sana baba yako wa kiroho anatembea vipi, yeye nguvu yake iko kwenye nini? Kama baba yako wa kiroho nguvu yake kwenye maombi, kuwa mwombaji. Mwambie mwenzio uwe mwombaji. Kama baba yako wa kiroho nguvu yake iko kwenye neno, uwe mtu wa neno. Mwambie mwenzio uwe mtu wa neno. Kama baba yako ni mkimya, sio mtu wa kuongea, na wewe uwe mkimya. Mwambie mwenzio uwe mkimya. Kwa nini? Kwa sababu twende tukaangalie tena yale maandiko pale tunapokwenda kumalizia. Kwa sababu gani? Anasema hivi mstari ule wa 18, basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao. Maana ufalme wa Mungu haui katika neno, bali katika nguvu. Mnataka vipi? Nije kwenu na fimbo au nije katika upendo na roho ya upole? Paulo anawaambia hivi, kuna watu wengine wana kiburi, wana jeuri, wanajivuna kwamba mimi siwezi kuja kwenu, lakini anasema nitakuja, alafu nitaangalia hayo maneno wanayoyasema yanaendana na nguvu zao za kiroho. Mpendwa, usiwe mtu wa kuongea, uwe mtu wa kuombea. Mwambie mwenzio uwe mtu wa kuombea, sio wa kuongea. Walikawa wanamsema kwamba huyu hawezi kuja kwanza Korintho, lakini Paulo alisikia hizo habari kwamba nitakuja tu na nitacheki uwezo walionao hawa watu wa kiroho, kwa sababu ufalme wa Mungu sio maneno tu. Ufalme wa Mungu unataka nguvu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu niwahi kusoma mahali fulani, yeye alikuwa ni mwinjilisti. Alisikia kuna mtu kanisani anamsema vibaya. Amemsema, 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 amemsema mwinjilisti wewe, mwinjilisti wewe, amemsema sana. Sasa yule mwinjilisti akapata taarifa. Alipopata taarifa alitumia hekima kubwa sana. Unajua alichokifanya? Akamwambia rafiki, karibu nyumbani. Akamkaribisha nyumbani. Alipomkaribisha nyumbani, sikapata taarifa zake. Wakaenda nyumbani. Jamaa akafika pale, yule mwinjilisti ana upako sio mchezo.
Akachukua kuku. Walipochukua kuku, jogoo, akamwambia hebu twende zetu kwanza uwanjani. Wakaenda na yule jogoo. Walipoenda wakachinja. Wakachinja pale, akamwambia manyoya, hebu ngoja tuweke kwenye sinia hapo. Wakayaweka ile manyoya kwenye sinia. Baada ya kwenye sinia, akamwambia hebu tuingie huku ndani. Wakaingia mule ndani, wakamtengeneza yule kuku vizuri, wakala, wakala, wakafurahi. Yule mpendwa hajui kinachoendelea, anafurahia kuku tu, anafurahia jogoo mwinjilisti kamwandalia. Baada ya kula wanapiga story na nini, hakumwambia chochote. Akamwambia twende zetu kule nje uwanjani tena tukapunga upepo. Wakati wameenda kupunga upepo uwanjani, ambaye twende tulitembelee ile sinia ambalo tulikuwa tumeweka manyoya ya kuku. Akamwambia hivi, ninaomba unichukulie manyoya yale yaliyo kwenye ile sinia. Yule mpendwa akaenda, ameshashiba jogoo wa mwinjilisti. Baada ya hapo anaangalia kwenye sinia, haoni manyoya mengi yametapakaa, yametapakaa uwanja mzima, mengine yameenda mbali mbali kabisa, yamepeperushwa na nini? Na upepo. Akarudi kwa mwinjilisti, aise, yale manyoya mengi yamesambaa, siyaoni, yametapakaa uwanja mzima na mengine yameenda mbali, siwezi kuyafikia, yamepeperushwa na upepo. Akamwambia, ndio hayo ulikuwa unayasema wewe kwa habari yangu mimi. Wewe uliokuwa unayasema kunichafua mimi na kujivuna na kuniweka mahali ambapo nisieleweke na jamii, nisieleweke na watu, ndicho ulichokuwa nakifanya. Kama vile ambavyo huwezi kuchukua ile manyoya ukarudisha tena, ndivyo ambavyo umeharibu sifa yangu mimi. Kwa hiyo tutapimana sasa kwa hekima hiyo. Paulo anawaambia hata hao Wakorintho kwamba nitaangalia sasa maneno yenu na nguvu yenu kama vina uwiano. Kabla hujawa mtu wa kuongea sana, uwe mwombaji sana, uwe na nguvu, uwe na stamina za kiroho, ili unapokutana na watu wenye hekima za kiroho uweze kuwa na uwezo wa kujitetea. Simama hapo ulipo.